Huu mzigo unaanzia Lagos, Nigeria, na huu ni usiku wa manane. Mwamba kidumu kimejaa, akaona upoze moyo walau atulie, asiupoze, akaamua asitupe chooni, akapita mitaa fulani, walau anaweza akapata kichinjio hata kimoja, akamaliza shughuli. Na huyu bibie tayari amejipanga bana, hapa yupo kazini, anasubiri mteja wa kwanza siku ya leo atakuwa nani. Wanangu wa Mbeya pale Mafiati, najua mnaelewa nini hapa anamaanisha. Mara ghafla huyu mama akawa anapita hapa na akawa anaimba Mungu anaokoa, Mungu anaponya. Hivyo watu wote waende kwa Mungu, kwa maana ndio kimbilio namba moja kwenye maisha hapa duniani. Sasa upande wa pili wa huyu bibi akawa anaona kama huyu mama anaanza kumletea uchawi, kwa maana ameshafika kazini na hata mteja mmoja bado hajapata, na huyu mama anaanza kumletea stori Mungu anatenda. Kwa hivyo huyu bibi akawa anahisi kama huyu mama hapa anamkejeli tu. Sasa huyu mama baada ya kumaliza kuimba Mungu anaponya, Mungu anaokoa, akamgeukia huyu bibi bana, na kisha akaanza kwa kumshambulia kwa maneno makali kwa kusema mama yako amekuzaa na wewe hapa unaleta vipaja vyako viko uchi, viko nje, na hapa umekuja kujiuza. Hii imekaa vipi? Binti kama wewe ulitakiwa utulie nyumbani, uache papala, utafute mme aweze kukuoa. Hivyo huyu mama alitema maneno mengi sana kwa huyu bibie. Kama tunavyojua bana, ukitikisa kibeliti ujiandae moto kukuwakia. Huyu bibie naye wala kumkopeshea huyu mama, naye akampa yake, na kisha akasema naona umeniletea ibilisi tu hapa. Hivyo huyu mama bana, baada ya kuona mambo yamekuwa mazito kwa bibie, ikabidi asepe zake hapa, kwa maana huyu bibie huenda angemgeuza huyu mama mboga majani hapa muda sio mrefu. Sasa huyu mwamba akasogea mpaka kwa huyu bibie na kisha akamsalimia bibie, naye mapozi ya mbuni, sura yenye tabasamu, akajisogeza kwa hiki chuma na kisha kuanza kuzungumza naye. Sasa huyu bibie akaanza kumwambia huyu mwamba, vipi, unanihitaji mimi? Na hiki chuma kikasema ndiyo, ninakuhitaji, naomba uniambie usiku mmoja ni bei gani? Bibie akamwambia huyu mwamba, wala usijali, tutaelewana huko mbele, ngoja niingie kwenye gari, najua hatuwezi kushindwana. Kwa maana bibie tayari alishaanza kuona siku ya leo huenda ni ya kichawi, kwa sababu yule mama tayari alikuwa ameshakuja hapa kutaka kuanza kumharibia siku yake, na ni kama upepo leo hauko sawa, kwa maana toka amefika na huyu ndio mteja wa kwanza na amekaa kinoma hapa. Mwamba akawa hana muda wa kupoteza, hivyo akawasha chuma moja kwa moja mpaka magetoni. Hili ndio kosa kubwa ambalo alilifanya siku ya leo, kununua malaya na kumpeleka mpaka nyumbani, wakati wenzake wakinunua huwa wanapeleka gesti. Najua wanangu wataniuliza hapa kwenye comment, wewe umejuaje kama huwa wanapeleka gesti? Waungwana mnaelewa bana, mimi majibu na waachia nyinyi wenyewe. Sasa mwamba bana alijikuta siku ya leo anafanya makosa makubwa sana baada ya kumnunua huu malaya na kumleta mpaka nyumbani. Karibu kusikiliza simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Bry DSM, mtoto wa Simba ni Simba, na in case ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na Mawio TZ, hakikisha umesubscribe na kutani on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata mizigo yote ambayo unakuwa naiweka hapa. Sasa huyu bibie baada ya kuingia hapa ndani, of course alidata kinoma. Baada ya kuona mwamba ni kama ana maisha fulani hivi mazuri, bibie akaanza kuulizia kila kitu ambacho kiko humu ndani, kama mwamba alinunua kiasi gani. Hivyo mjomba akanamwambia bibie aache wengi, atulie tu. So bibie akawa amezidisha mahaba kwa huyu mjomba, na kiasi fulani hivi kama chuma pia nacho kilikuwa kimeshaanza kudata zaidi kwa huyu mrembo, na ghafla bibie akaanza kumwambia kama of course waanze kwanza hapa pa sebleni kabla hawajaelekea chumbani. Mwamba aanze kuokota walau hata kimoja hapa sebleni before hawajaingia huko chumbani. Sasa mwamba akaongeza mbwembwe zaidi kwa huyu bibie na kudai kama ngoja aendelee kumzungusha humu ndani, bibie ajiachie aendelee kushangaa shangaa, kwa maana tayari bibie alikuwa ameshadata na huu mjengo. Makosa makubwa ambayo huu mwamba anaendelea kuyafanya ni kuendelea kumwamini zaidi huyu bibie kama ni mke wake wa ndoa, na akasahau kabisa kama huyu bibie amemnunua tu huko barabarani Mafiati, bila kujua kama huenda huyu bibie anaweza akawa na kazi nyingine tofauti na hii ambayo anayo ya kujiuza, kwa sababu pia usiku ni mrefu. Sasa walipoendelea kuzunguka kwenye huu mjengo, mwamba kaja mpaka huko ofisini kwake. Ofisi hii huwa anapigia michakato yake ambayo inamsaidia kuweza kuingiza pesa na kuvimba huko mtaani na kuendelea kuwanunua hawa akina dada, kwa sababu hii ndio ofisi ambayo inampa jeuli hapa mjini Lagos. Sasa mwamba akaanza kuzifungua kodi kwa hubibie na kumwambia kama yeye ni master wa kutrade, na akawa anamuelekeza hubibie kama akiweka $1 basi anaweza akapiga $100, 200, 300 na kuendelea, na ndio maana akaunti yake ya benki sometimes huwa inajaa mipunga ya kutosha kutokana na hii biashara ama huu mchongo wa kutrade, namna ambavyo huwa anafanya na kuweza kupiga utajiri wa kifelali wa kidolali. Yo, sasa kwa nini huyu mwamba anamwamini sana huyu bibie, na ni mara yao ya kwanza kabisa siku ya leo kuweza kuonana? Sasa bibie kutokana na hizi story bana, akaanza kuona kabisa hapa sasampa zipo, na akaanza kumuuliza mwamba kama usiku wa leo ukinizagamua itakavyofika asubuhi utanipa kiasi gani? Hapa sasa bibie akaanza kuona waanze kubagain inakuwaje, baada ya mwamba kuona ni kama ana mipunga hivi. Bana, chuma kikamwambia huyu bibie wala asijali, itakapofika asubuhi atampa naira 200. Bibie hapa baada ya kusikia naira 200 akaanza kujichekesha chekesha tu baada ya kuona ni hela nyingi sana. Bibie bana akaanza kujigeuza kama naye ni mfanyabiashara, hivyo akataka waanze kushauriana waone namna gani wanaweza kufanya pia biashara. Yani tayari sasa hivi bibie amejitoa kwenye ukahaba na ghafla amekuwa tayari mfanyabiashara. Hii yote ni kuendelea kumtengeneza huyu mwamba ili ajae kwenye mfumo wa huyu bibie. Sasa bibie akaendelea kumtega zaidi huyu mwamba ili aingie kwenye mfumo wake, na kama kuna sehemu yoyote huyu mwamba huwa anaweka pesa, basi bibie aweze kujua password ziko wapi ili aweze kupita na hiyo mikwanja bana. Mwamba akawa anaendelea kujiachia tu kwa huyu kahaba, na huyu bibie naye akawa anaendelea tu kumlegezea huyu mwamba. Bibie akasimama na kudai kama anataka kuelekea bafuni kwa ajili ya kujiandaa akae kikazikazi ajamridhishe huyu mwamba. Mwamba akamwelekeza bibie bafu liko wapi, akaendelea na mitikasi yake hapa, na bibie moja kwa moja akanyanyuka kuelekea bafuni. So bibie wala kutumia muda mrefu alielekea bafuni na dakika chache akawa amerudi hapa kimtego mtego na hii kigauni cha waite wazungu waje. So taratibu kwa mapozi mwendo wa twiga, mapozi ya mbuni, akamsogelea huyu mwamba na kisha akamshika kichwa. Of course yes, mchizi akaanza kudata mara kuweweseka, mimi nakupenda. Mwamba akazidi kuingia kwenye mfumo wa mahaba ya ubibie namna fulani hivi, chuma kikawa kinazidi kujichanganya kwa huyu bibie. Bibie akaanza kumpa mikogo huyu mwamba, mara amkalie. Mchizi akamshika bibie kiuno, bibie akamwambia ukiongeza dau nitakupa vizuri, usiku wa leo utakuwa mrefu. Na mwamba anasema kuhusu pesa hapa ipo, wewe fanya unavyoweza, mimi nitakulipa. So mwamba akanyanyuka na kudai kama na yeye basi ngoja aende akaoge, kwa sababu hapa kitakachokuja kutokea itakuwa sio poa. Bibie akamwambia huyu mwamba, wala usijali, hapa ni nyumbani kwako, wewe nenda kaoge, mimi niko hapa na kusubiri na nipo kwa ajili yako pia. Sasa baada ya kuelekea huyu mwamba kuoga, bibie akachukua simu bana na kisha akawatumia genge fulani vile wahuni hapa mjini Lagos na kuambia kama waje haraka sana, na kisha akawatumia location na kuambia kama mnahitaji pesa basi kwa huyu mwamba atachukua pesa kibao, hivyo njoeni haraka sana sana sana, kwa maana muda huu ameelekea kuoga. Atakapotoka tu kuoga mwamba akutane nacho na kisha tuchukue pesa na kisha hapa tusepe. Hivyo wamba kweli bana wakaibuka mpaka sehemu ambayo wametumiwa location, na mwamba baada ya kutoka bafuni tu anapofika hapa kwa ubibie anakuta tayari kanyoshoa bomba usoni. Hapa ndipo mwamba anajikuta yuko chini ya ulinzi bana, na bila kujua imekuwaje, kumbe bibie mpaka milango alienda kuifungua, na mwamba anaanza kumuuliza ubibie, mbona umenigeuka? Bibie anamwambia hapa sijakugeuka, fata kile ambacho sisi tunataka ufanye. Mwamba akapigwa kofi moja bana, kisha akakaa mpaka chini kwa ajili ya kumtoa wenge, na wahuni wanamwambia wanahitaji zile pesa ambazo alikuwa anamwambia ubibie aziweke hapa, wao wachukue na kisha mwache na wao wasepe zao. Lakini huyu mwamba alikuwa hatoi ushirikiano wowote ule kwa hawa wamba, hivyo akawa anamgusagusa hapa kwa ajili ya kuendelea kumtia wenge ili mjomba aongee pesa ameweka wapi zile hela ambazo alikuwa anamuelekeza huyu bibie. Namna ambavyo tamani mbaya bana, huyu bibie alikuwa ameahidiwa pesa nyingi sana kupewa na huyu mwamba baada ya kulala naye usiku wa leo, lakini bibie akaona kama hizo pesa bado hazimtoshi, akaamua kuita wanaye wahuni wenzie waweze kuja hapa wachukue pesa zote ambazo huyu mwamba alikuwa anazizungumzia, bila kujua kama huyu mwamba yeye atakuwa amejipangaje kwenye swala zima la usalama ndani ya nyumba yake. Hapa ndipo mambo yakaanza kuwa mengi bana. Sasa mwamba akachukua laptop ambayo huyu mwamba anatumia kwa ajili ya kufanya kazi, na ndio laptop ambayo ina account ambayo ina maokoto. Sasa mwamba akawa anajiuliza ni namna gani wanaweza kuhamisha hizi pesa kutoka kwenye akaunti ya huyu mwamba kuelekea kwenye akaunti yao, licha ya kwamba mwamba tayari alikuwa ameshampiga sana aseme namna gani hiyo pesa inaweza kuhama, lakini mjomba kutoa ushirikiano wote ule na kuambia wamba kama vipi mniue tu. Hawa wamba bana wakamwambia huyu mjomba kama ngoja wamuonyeshe kama wao ni wazoefu wa hizi kazi, na wakamwahidi kabisa kama muda sio mrefu ataongea tu namna gani wanaweza kachukua huu mpunga na kisha wao wasipe zao. Sekunde za kuhesabu 1 2 3, umeme ukakata kwenye hii nyumba.
Ile tatu zinavyokuja kuwaka, wamba wanashangaa mmoja tayari kashachinjwa yuko chini na mwamba haonekani yuko wapi. Sasa wamba wakaanza kumtafuta huyu mjomba ni wapi ameelekea, na wakatafuta nyumba nzima lakini hawamuoni, na kila mlango ambao wanaugusa kwa ajili ya kutaka kutoka nje inakuwa ngumu, inahitaji password ili wao waweze kutoka. Sasa hiki kivumbi hapa ndani kitakuwaje? Hapa ikawa mtafute mtafute, lakini mwamba bado haonekani. Hivyo wamba ikabidi waendelee kujihami kwa sababu taa ikizima ikiwaka mtu anakuwa tayari kashadondoka yuko chini. Kwa bahati mbaya sana huyu mwamba kaelekea mpaka jikoni, na baada ya kufika huku akakutana uso kwa uso na hiki chuma, hivyo zikapigwa hapa, mwamba akanyang'anya hii AK47 na kumiminia. Vita ikazidi kuwa kali hapa, hivyo kila mtu akawa anajitetea kwa namna yake, licha ya kwamba huyu mwamba mwenye hii nyumba aliyemnunua huyu kahaba yuko vizuri kweli kweli, akazidi kudondosha watu hapa. Mwamba akafanikiwa bwana kuweza kuwaua watu wote ambao walikuwa wameitwa na huyu bibie kwa ajili ya kuja kuchukua mpunga hapa na kisha wasepe. Hapa ndipo bibie na huyu mwamba wanabaki uso kwa uso, na mwamba amechukua chuma anamnyoshea bibie. Sasa bibie baada ya kuona hii kesi ishakuwa ngumu, akaanza kujitetea kwa huyu mwamba kwa kusema kwamba alikuwa anatania tu. Sasa inakuwaje anasema alikuwa anatania na aliita watu hapa na walikuja na AK47? Mwamba akamwambia huyu bibie, nilikupa nafasi ya wewe kuja hapa ili upige pesa zako na kisha usepe, kila mtu aendelee na maisha yake, lakini cha ajabu ni kama umeingiza tamaa hivi, lakini mimi sijawahi kufanya makosa hata siku moja. Hivyo mwamba anamchapa chuma ubibie. Sasa kupitia huu mzigo kuna jambo la kujifunza hapa, wewe ambaye unanunua madada poa. Sasa kipi sahihi? Utakapomnunua umpeleke nyumbani kwako akufanyie kama hivi, au umpeleke kwa guest mkamalizane? Baada ya hapo kila mtu achukue 50 zake, au kuacha kabisa kununua. Kipi bora kati ya hivyo vitatu? Unaweza kuniandikia hapo kwenye comment sasa hivi na sisi tutasoma comment yako, au sio? Make sure umesubscribe na kutani on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata mizigo yote ambayo unakuwa naiweka hapa. Mimi ni mtoto wa Simba ni Simba. Tukutane kwenye mzigo mwingine. Bye.